Jambo la tatu ambalo ni la mwisho kwenye utangulizi, tambua mfumo wa kujifunza wa watoto. Fahamu mfumo wa kujifunza. Fahamu watoto huwa wanajifunzaje. Sasa hiyo nitakufundisha kidogo saikolojia. Fahamu watoto huwa wanajifunzaje. Fahamu watoto wanavyojifunza. Mfumo wa kujifunza wa watoto ni tofauti na wa watu wazima. Watu wazima tunaweza tukajifunza zaidi kwenye maneno, kwenye kuambiwa, kwenye kusoma. Lakini watoto wanajifunza kwenye kuona. Sema kuona. Watoto wanajifunza kwenye kuona. Watoto wanapokea wanachosikia kutoka kwa dada, kutoka kwa baba na mama kwa 30% unachokizungumza. Kwa hiyo acha kuropoka ropoka, acha ukali. Mtoto anachukua kwa 30%, tunajichosha mwenyewe kuongea. Bora ukae unywe maji. Unajichosha. Watoto wanapokea kwa asilimia ngapi? 30 tu mambo unayozungumza. Wanafanya yale wanayoona kwa 70%. Wanafanya wanayoona kwa 70%. Ndio maana huwa tunawaambia wazazi, msilale na watoto chumba kimoja muda mrefu. Kwa sababu gani? Hamjawafundisha, ila wanaona. Kidogo unashangaa wanafanya vitu ya ajabu. Sio ya ajabu, ya ajabu kwao, kwa watoto. Kwa sababu wameona. Tafiti zinaniambia za kisaikolojia, watoto wanaolala na wazazi wao chumba kimoja muda mrefu huwa wanaanza tabia za ngono mapema. Wamefundishwa? Wameandikiwa sehemu? Wazazi waliwaambia hivi ndio tunafanya? Wanaona. Wazazi wanafikiri hawaoni. Nimeongea na vitoto vingi, mnaambia sasa mnafanyaje? Wanasema tunajifanya tunakoroma. Tena unakuta kama ukuta ka kiume ndo kana koroma ka gari limekwama mlimani, ili mzazi aone kabisa kwamba yamelala haya. Wanaona. Kwa hiyo chunga na kuwa makini, wewe matron, wewe patron, wewe msaidizi wa ndani, kuwa makini sana. Watoto wanaona nini kwenye maisha yako? Kuna mtu ananielewa? Wanaona nini kwenye maisha yako? Kuna wadada wengine mnachukua nafasi ya baba na mama kutokuwepo, mnaleta maboyfriend wenu nyumbani. Nilikuwa na client wangu mmoja yuko Sinza, ananiambia Mauki, nimekuja kugundua kila nikisafiri mtoto anakonda. Kumbe akaweka kamera. Dada hakujua. Akagundua kuna mkaka bana anakuja anapaki bodaboda anaingia ndani, anagonga uji wote yule kaka. Kaka anapiga mpaka nimemwona kwa kamera anafanya hivi kabisa, hivi. Hivi. Wa pembeni yule. Uji wa mtoto. Siku moja akanionyesha umeisha wa mtoto kwenye semosi aliowekewa, umeisha. Dogo ameweka hapo anazunguka zunguka hali, jamaa akavuta ule kwenye bakuli wa mtoto. Akapiga. Katoto kamebaki masikio tu yamesimama hivi. Kuwa makini, watoto wanaona. Wanaona unavyofanya, wanayaona maisha yako, wanaona usafi wako. Watoto wanaona. Wengine mnakuza mabinti hapa na wengine mnalala na wale mabinti chumba kimoja. Je, wale watoto wa kike wanaona vipi usafi wako? Hawana wazazi, wazazi wao wako busy, hawawezi kuwafundisha kwamba we ni binti, nguo ya ndani haivaliwi mara mbili. Ila akikaa na wewe anaona ukitoka kuoga umefua, ukitoka kuoga umefua. Sasa anashangaa, ufui ufui, unainusa, unairudisha, unaificha, unaificha. Yule mtoto anaamini kwamba kumbe inawezekana bana, ikinuka ndio uoshe, kama inuki Mungu asifiwe. Hivi kuna mtu ananielewa? Usifikiri yale maisha yako na matendo yako yanaishia kwako mwenyewe. Wanaona. Ile ni shule tosha. Huna haja ya kumwambia fanya hivi. Anaona. Anaona usafi wako. Anaona jinsi ambavyo unaambia oga, oga, oga. Anaambia wewe oga, dada, mtoto ameoga. Anakuona ukishamaliza kazi unaoga. Uko msafi. Anaona kumbe binti anajitunza, anakuona. Sasa kama wewe ulali unalala bila kuoga, unategemea vipi yule mtoto? Alafu mnalala chumba kimoja. Unaingia chumbani unafikiri unachoma huko mkaa, kuna harufu. Kitoto hakijaoga. Na ngoja nikwambie, ni ngumu sana mama au mtu mwenye nyumba kukulazimisha uogeshe mtoto wakati wewe mwenyewe hiyo sio issue yako. Yaani wewe mwenyewe unafanya kama kazi, ufanyi kama kwa sababu unapenda usafi.
Elewa? Hivi unafahamu kuna utofauti wa kulazimishwa kufanya usafi na kupenda usafi? Si kuna tofauti? Fahamu mifumo yao ya kujifunza. Wanajifunza kwa kuona. Wanaona. Unaweza kuwa unakaa kwenye nyumba ambayo sio watu wa imani, lakini wewe ni mtu wa imani, unapenda kwenda msikitini, unapenda kwenda kanisani. Hivi unajua wewe unaweza ukaathiri na ukawasaidia wale watoto kiimani kuliko wazazi wao. Kuliko wazazi wao. Kuna vitoto fulani viwili nililetewa ofisini kwangu, cha miaka 6 na miaka 3. Cha miaka 3 na nusu naongea nao, na wakasema nyumbani kwao wanasema baba na mama wana magari 5 yako kwenye parking, 5, lakini Jumapili wanaenda na bajaji kanisani. Wakasema kinatuuzi sana, lakini tunaenda na dada, hatuachi. Tukiwa tunaenda anaita bajaji, tunaenda na dada kanisani. Baba na mama wanakuwa wapi? Wamelala. Naambia kwa nini wamelala Jumapili? Anakuja amelewa. Tena kile cha miaka 3 kikaniambia, Uncle Chris, can I show you how my mom walk when she's drunk? Yaani nikuonyeshe mama yangu anavyotembea akiwa amelewa. Kale ka miaka 6 kanamminya hivi kwenye chini. Wewe acha. Nikamwambia sogea huku bwana asikuzingue. Haya nionyeshe. Kakaanza kupanga viti ofisini kwangu, kanapanga viti. Kakaanza kutembea mama yake huyo. Nikagundua yule mama yao analewaga mtaani, analetwa kabebwa. Mama mzazi. Lakini watoto wanasema tunashukuru kwa sababu angalau dada hatuachi, tunaenda kanisani. Wazo kanisa la Wazo lile KKT, anasema wanaenda na dada. Kwa hiyo dada ndio amekuwa pekee muhimili wa imani ya wale watoto. Hivi hao watoto wakija kukua wakiipenda imani sana wanamshukuru nani? Dada. Kuna mtu ananielewa?